Karibuni katika taarifa hii fupi inayohusu maoni ya Mheshimiwa Tundu Lissu kuhusu uamuzi wa chama cha ACT-Wazalendo kujiunga na serikali ya umoja wa kitaifa huko Zanzibar. Kama mnavyokumbuka, jana chama hicho cha ACT-Wazalendo kilitangaza rasmi kwamba kinajiunga na serikali ya umoja wa kitaifa, na baadaye mida ya jioni Rais Dr. Hussein Mwinyi alitangaza kumteua Maalim Seif Sharif Hamad kuwa makamu wa kwanza wa rais katika serikali yake. Kama ilivyo kwa watu wengi, tamko hilo la ACT-Wazalendo lilipokelewa kwa hisia kali na watu wengi wamekilaumu chama hicho kwamba kitendo hicho ni cha usaliti. Lakini matamko yaliyokuwa yakisubiriwa sana ni pamoja na kutoka kwa Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye kama tunavyojua ni mmoja wa wahanga wa matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 28 mwaka huu. Kwa hiyo basi, hii ifuatayo ni taarifa yake inayoeleza kuhusu maoni yake. Mimi nasoma kunukuu hayo aliongea. Anasema, kwa maoni yangu ACT wamesurrender, yani kama wamejisalimisha vile kwa Magufuli na ma-CCM. Hakuna serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar inayoamuliwa na Wazanzibari wenyewe, bali ile inayoruhusiwa na Watanganyika, yani Magufuli na ma-CCM ya Tanganyika. Sisi Watanganyika ndio waamuzi wa kila kitu, wa kitu gani kifanyike Zanzibar, sio Hussein Mwinyi na Maalim Seif. Sisi Watanganyika ndio tunaotaka muafaka ambao utamtuliza Maalim Seif na kuituliza dunia ili isituwekee vikwazo vya kiuchumi kwa sababu ya dhuluma zetu dhidi ya Wazanzibari. Tumemtupia Maalim Seif mfupa mtupu, umakamu wa kwanza wa rais ambao hauna mamlaka yoyote ya maana kwa mujibu ya katiba ya Zanzibar, ili atulie na awatulize Wazanzibari wanaomuunga mkono na jumuiya ya kimataifa iliyochukizwa na dhuluma zetu Zanzibar na Tanganyika. Maalim Seif atalipwa mshahara na marupurupu mengine na kupigiwa saluti na mapolisi waliokuwa wanaua watu wake juzi. Zaidi ya hapo hatakuwa na chochote. Serikali hii ya sasa ni tofauti na serikali ya umoja wa kitaifa ya Amani Karume na Maalim Seif. Ya mwanzo ilileta mabadiliko makubwa ya katiba ya Zanzibar kwa sababu Karume alikuwa anaunga mkono jitihada za Wazanzibari za kujivua kwenye koti linalobana la muungano. Hussein Mwinyi ni kibaraka wetu moja kwa moja. Tumemweka madarakani kwa bunduki na vifaru vya bara na kura za Watanganyika waliopelekwa kupiga kura Zanzibar, wakati Wazanzibari halali wanakataliwa kupiga kura. Kibaraka wetu huyu hajampa Maalim Seif na ACT yake chochote zaidi ya vyeo visivyokuwa na mamlaka yoyote. Sasa Maalim Seif atatumika kujaribu kuhalalisha uharamia wa Oktoba 28. Atatumika kama toilet paper ya kusafisha uchafu wa ma-CCM na madhambi yao dhidi ya Wazanzibari. Mimi naamini hatafanikiwa. Masikitiko yangu ni kwamba amekubali kutumika namna hii katika uzee wake. Baada ya miaka karibu 40 ya kusimamia maslahi ya Wazanzibari, sasa amekubali kutumikia maslahi ya Tanganyika. Hayo ni maoni ya Mheshimiwa Lissu kuhusu tamko la ACT-Wazalendo jana kwamba wanajiunga kushiriki katika serikali ya umoja wa kitaifa, lakini pia tamko la Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kwamba amemteua Maalim Seif Sharif Hamad kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Kwa bahati mbaya, katika tamko la Mheshimiwa Lissu hakueleza lolote kuhusu ACT-Wazalendo huku bara, kwa sababu kama nilivyosema katika uchambuzi wangu wa awali wa kijasusi Kwamba ACT-Wazalendo msingi wake ni huku bara, ndiko ilikoanzia na ndiko ilikoanzishwa, na kina Maalim Seif na wenzie ni kama wageni waliokaribishwa kujiunga na chama hicho, na kupitia chama hicho inaelekea wamenufaika, kwa sababu haya mafanikio yote yaliyopatikana yasingewezekana baada ya Profesa Ibrahim Lipumba ambaye pamoja na Maalim Seif ni waanzishi wa chama cha CUF kuweka vikwazo dhidi ya kina Maalim Seif. Sasa tamko hili la Lissu linaweza kuchukuliwa kama ni la kawaida, lakini kwangu nadhani lina uzito mkubwa, kwa sababu Lissu anabaki kuwa moja ya sauti muhimu katika kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu wa bara na visiwani pia, na miongoni pia mwa watu ambao walipaswa kuwa na sauti au walipaswa kusikika sana kuhusiana na kilichotokea katika uchaguzi huu, hususan huko Zanzibar, kwa sababu hatujui mpaka sasa hivi idadi ya watu waliouawa bara kutokana na vurugu za uchaguzi, lakini kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na ACT-Wazalendo kwa huko Zanzibar wanafikia watu 17 na idadi ya majeruhi inafikia zaidi ya watu 100. Lakini ni muhimu pia kuangalia matukio yaliyojiri kabla ya tangazo la ACT-Wazalendo jana. Kwa kiasi kikubwa Maalim Seif amekuwa kimya, na kama mnakumbuka hata lilipotolewa tangazo la ushiriki wa maandamano ya kitaifa lile la maandamano ya amani ya tarehe 2, Maalim Seif hakushiriki katika mkutano ule na waandishi wa habari. Alikuwepo Mheshimiwa Lissu, alikuwepo Zitto Kabwe, alikuwepo na Mheshimiwa Mbowe, lakini tukaambiwa kwamba Maalim Seif ana udhuru. Japo naye alishiriki katika maandamano aliyoitisha huko Zanzibar na kukamatwa, ila baadaye akaachiwa. Lakini kukosekana kwake siku ile kwa kuzingatia matukio haya ya jana, inawezekana kulikuwa kuna ashiria tofauti za kimtizamo kati yake na wenzie. Na kama nilivyoeleza katika uchambuzi wa awali ambao unaweza kupata fursa ya kusikia uko hapa kwenye channel hii ya YouTube, ni kwamba yote haya kwa kweli yamechangiwa na ubinafsi. Kama Mheshimiwa Lissu alivyosema, Maalim Seif ameangalia zaidi maslahi yake binafsi badala ya maslahi ya mamilioni ya Watanzania, kwa sababu kilichotokea kitamnufaisha yeye binafsi na wapamba wake wawili watatu ambao watashiriki katika serikali moja ya kitaifa, lakini kwa kiasi kikubwa kitakiathiri chama cha ACT-Wazalendo upande wa huku bara, unless Zitto ambaye ni kiongozi mkuu wa chama hicho na ndiyo sauti pekee ya muhimu ya ACT-Wazalendo kwa huku bara aamue naye kulamba matapishi na kumtambua Magufuli, kitu ambacho sidhani kama anaweza kabadilisha msimamo labda moyoni, lakini sidhani kama atakwenda hadharani na kutamka hilo. Kwa hiyo hilo moja, lakini kubwa zaidi ni hilo alogusia Mheshimiwa Lissu kwamba kwa uamuzi huo wa Maalim Seif kushiriki serikali ya umoja wa kitaifa inaathiri jitihada za kuhitaji msaada wa jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua dhidi ya Magufuli na Dr. Mwinyi kwa matendo yao waliofanya katika uchaguzi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ule wa Zanzibar. Huu ni usaliti. Lakini kama pia alivyosema Mheshimiwa Lissu, anadhani kwamba azma ya Maalim Seif kutumia ubinafsi wake na tamaa yake madaraka haitofanikiwa. Nami pia nadhani kuwa hizi usaliti siku zote unaweza kuwa na mafanikio katika muda fulani, lakini in long run nadhani mwisho wake hautakuwa mzuri, na pengine badala ya Maalim Seif kukumbukwa kama mwanasiasa mahiri nguli aliyesimama kidete, anaweza kuishia kuonekana kama ni mwanasiasa kibaraka, mwanasiasa mwenye tamaa ambaye ameweka mbele maslahi yake kuliko maslahi ya mamilioni ya Watanzania na Wazanzibari waliokuwa wanamwamini. Basi mie niishie hapa, ilikuwa tu ni taarifa fupi. Endapo kutakuwa na maendeleo yanayohusiana na swala hili au masuala mengine, basi nitawaletea kupitia katika channel hii. Nawatakia Jumatatu njema na shughuli njema. Kwaherini na asanteni.